Asije kuonekana na watu akiwa na hali ile. Kila alipozidi kusogea mbele ndivyo haja kubwa ilivyozidi kumtoka. Hakutaka kusimama, aliendelea kutembea kwa mwendo mkali, huku kila aliyekutana naye alihisi kijana yule ni kichaa, kwa maana alikuwa akipiga tambo za hatua kubwa kubwa, huku kashika nyuma sehemu ya makalio yake ili kuzuia haja isiendelee kumtoka. Kushika kule makalio hakukusaidia chochote, haja ilizidi kumtoka kwa kiasi kile baada ya sekunde 5, huku sasa ikiwa ni nyepesi. Kijana alichanganyikiwa, bado hakutaka kusimama, aliendelea na safari huku tayari inzi ashaanza kumng'oma kule nyuma. Alitembea akahisi kizunguzungu kikali kikimwandama. Akajaribu kujizuia lakini hakufika mbali, akadondoka karibu kabisa na jiko la kuchomea mahindi ambalo alitumia mama mmoja aliyekuwa akichoma na kuuza mahindi pale pembeni ya barabara. Moto uliendelea kuwaka kwa kasi huku ukiteketeza nyumba ile ndogo yenye vyumba viwili ambavyo waliishi wale vibaka. Majirani walipoona moshi mwingi walisogea kuona moto mwingi ukiwaka, wakapiga simu haraka kitengo cha zimamoto ili kupata msaada. Gari ya zimamoto ilifika muda kidogo na gari ya shirika la umeme nayo ikafika. Haikuchukua muda mrefu moto ukazimwa, huku gari la maiti ikiwasili pale ili kubeba maiti. Moto ulikuwa umeteketeza kila kitu kilichokuwemo mle ndani. Wale vibaka waliungua haswa, huku wote wakipoteza maisha. Majirani wakiwemo mama lishe walihuzunika sana waliposhuhudia miili ilivyoungua vibaya ikitolewa nje, huku waandishi wa habari wakipiga picha kisha kufunika mashuka meupe na kupakiwa ndani ya gari la kubebea maiti. Kijana aliwaambia wale vibaka wazime TV alifika na bodaboda baada ya kupigiwa simu na jirani. "Mama we, vitu vyangu," alisema huku akilia yule kijana aliposhuka kwenye bodaboda. "Niliambiwa usiwashe moto, ona sasa," alisema yule kijana huku akitazama magari yakiondoka. "Jikaze usilie kijana, ulikuwa na vitu vya thamani gani ndani?" aliuliza kaka mmoja ambaye ni mwandishi wa habari. "Vingi kaka, sofa set moja, kabati, TV, flat screen, sabufa na kibubu nilichohifadhi faida za biashara kwa mwaka mzima, na nilipanga wiki ijayo nihame. Da, inauma sana, kila kitu kimeteketea," alisema yule kijana huku machozi yakiendelea kumtoka. "Pole sana, chukua hii itakusaidia," alisema mwandishi wa habari mwingine huku akitoa noti tano za 10,000 10,000 kisha kumpatia kijana yule. Kibaka mpolepole alipoanguka, yule mama mchoma mahindi alimfuata. Alipomtizama aligundua kijana yule hakuzimia, ila aliishiwa nguvu. Haraka akasaidiana na mama mwingine, walimnyanyua na kumkalisha pembeni, huku mama mmoja akikimbia kutafuta dawa. Aliporudi alimpa dawa aina ya Flagyl ili kufunga kuharisha, kisha akamkokota mpaka choo cha kulipia ambapo alioga na kufuta suruali yake huku akijifunga kitenge cha mama mchoma mahindi. Alipewa chakula akala huku akinywa maji yaliyochanganywa na chumvi na sukari ili apate nguvu. Baada ya masaa 3 tumbo lilipoa na nguvu zikarudi. Akavaa suruali yake huku akiwashukuru sana wale wakina mama. Wakampatia shilingi 2,000 achukue bodaboda impeleke kwao, ila yeye akaiweka akiba kisha akatembea kwa miguu. Alipofika akashangaa kuona nyumba imeungua, akadhani huenda wenzie ndio waliochoma. Akiwa anashangaa, jirani akamuita na kumsimulia wenzake walivyoteketea. Akamshukuru Mungu kwa kumwepusha na kifo, huenda naye angeungua na kufa. Wazo la kurudi polisi likaisha. Akaamua jioni hiyo hiyo kupanda gari kurudi kijijini kwao kuwa mkulima, huku akiapa kutokuwa kibaka tena. Adela alikuwa ni mwenye wasiwasi mwingi akiwa chumba cha daktari akisubiri majibu ya damu yake. Adela alikuwa mbali kimawazo mpaka daktari anarudi ofisini. Adela hakugundua kama dokta kishafika. Akiwa kwenye lindi la mawazo alishtuka baada ya daktari kumgusa begani. "Usiwaze binti, majibu yapo tayari," alisema dokta. "Upo tayari kupokea majibu?" aliendelea dokta. Adela alikuwa na hofu kiasi kwamba akashindwa kujibu na kuishia kuinua kichwa kama ishara ya kuitikia. "Nimepima damu yako ipo salama," alisema dokta. Adela alifurahi na kuanza kutabasamu. "Lakini," alisema dokta. Adela akaacha kutabasamu akamtizama dokta. "Unatakiwa upime tena damu baada ya miezi 3," alisema dokta. "Sawa dokta."
Alijibu Adela huku akinyanyuka kwenye kiti. Jiandae, kesho utarudi nyumbani, alimaliza kusema Adela huku Adela akitoka nje. Kesho yake Dr. Kirungu alimpatia Dr. Fatma shilingi 10,000 ampatie Adela imsaidie katika usafiri, huku yeye Dr. Kirungu akienda mkutanoni. Kwa kuwa ushapona unatakiwa kurudi nyumbani, alikuwa Dr. Fatma akimwambia Adela. Sina pa kwenda dokta, naomba nibaki hapa japo kwa siku 3, aliomba Adela. Hapa hakuna nafasi, tuna wagonjwa wengi. Wewe ushapona. Dr. Kirungu kashakulipia bili ya matibabu na hii hapa nauli, alimaliza Dr. Fatma kisha kugeuka na kuondoka, akimwacha Adela kazubaa akiwaza atakwenda wapi. Hakuwa na sehemu ya kwenda. Aliamua kukaa kwenye miti iliyo ndani ya hospitali ile mpaka usiku. Alilala pale. Kulipo kucha alizunguka humo ndani ya hospitali huku akitumia hela aliyopewa kununulia chakula mchana na usiku, kisha kulala chini ya mti. Baada ya siku 3 hela ikawa imekwisha. Chakula cha mchana alinunua shilingi 2,000 na jioni 2,000. Na siku ya 4 alishinda njaa akalala njaa. Siku ya 5 pia ikawa vile vile. Siku ya 6 akalegea sana kutokana na kutokula siku zile mbili. Akabaki kulala tu pale chini ya mti. Ghafla alisikia sauti ya mtu ikimsemesha. Hakuweza kuinuka. Mtu yule ikabidi amnyanyue. Ha! Alishtuka mtu yule. Itaendelea. Je, mtu yule ni nani? Na kwa nini alishtuka? Usikose kuungana na mimi Mudati ama Mudatifa katika sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea. Na bila kusahau simulizi hii imetungwa na John Davis na waandaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment. Na pia unaweza kuipata simulizi hii na zote zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel iitwayo Simulizi Mix au kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa. Na usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix na kuwasiliana nasi Simulizi Mix kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Usikae mbali, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.